Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika 5 za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Abiria ambao idadi yao haikufahamika mara moja waliokuwa wakisafiri na basi lenye nambari T822 BTD wakitokea Mwenge kwenda Mbagala jijini Dar es Salaam wamenusurika na ajali baada ya gari hilo waliokuwa wakisafiria kuacha njia baada ya kufeli breki na kujikita kando ya barabara huku ikiponea chupuchupu kugonga nguzo ya taa za barabarani na kupinduka eneo la makutano ya barabara ya Shekilango na Al Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam. Wakiongea na Kurasa, abiria waliokuwepo kwenye basi hilo wamesema kuwa ajali hiyo imesababishwa na mwendo kasi wa basi hilo ambapo kwa hali ya kawaida waliona viashiria vya ajali hiyo.
Tulikuwa tunatoka Mwenge, tulikuwa tumepita huku njia. Sasa dereva alikuwa anakimbiza sana gari kwenye bumps zile, yeye anapita yani free tu. Katika kuja hivi kwa kuna gari inatoka huku inakuja hivi, ndo tukawa tumekutana na ile gari, akakaigonga kwenye mwisho wa bodi kabisa huku. Kwa hiyo akashindwa kanyaga breki, yani gari ilifeli, ndo tukawa tumepitiliza hadi huku, lakini hakuna aliyeumia.
Tuendelee na Kurasa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo imeahirisha kesi ya mwigizaji filamu nchini Tanzania Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu mpaka hapo tarehe 7 Mei kutokana na kutokamilika kwa ushahidi wa kesi hiyo ya tuhuma za mauaji inayomkabili Lulu. Lulu anakabiliwa na tuhuma za kuhusika na kifo cha mwigizaji mahiri wa filamu nchini Tanzania marehemu Steven Kanumba aliyefariki dunia usiku wa kuamkia Aprili 7 mwaka huu. Tumalizie Kurasa kwa hili. Bunge nchini Tanzania limeitaka serikali kumchukulia hatua za kinidhamu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Ezekiel Maige kwa tuhuma za usimamizi mbovu wa maliasili za taifa ikiwemo ugawaji mbovu wa vitalu vya uwindaji. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya bunge na ardhi, maliasili na mazingira, mbunge wa Kahama James Lembeli, wakati akiwasilisha taarifa ya kamati yake katika kikao cha bunge mjini Dodoma leo. Muda mfupi baada ya Mheshimiwa Lembeli kusoma taarifa ya mapendekezo ya kamati yake, baadhi ya wabunge waliochangia taarifa ya kamati hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Na wananchi wa Tanzania nataka kuwaambia kitu kinachotisha, na ndio sababu tunasema mawaziri mjiuzuru. Mnaona tunawasukuma, tunawaonea, hatuwaonei. Vitu hivi mnavyofanya vya aibu, vya fedheha. Tena leo kwa nasema Spika, ufunge milango yote, tushikane mashati huku ndani, hakuna kutoka paka tujue kwa nini nchi inaendeshwa hivi, tatizo nini? Kwa hiyo mimi nachotaka kusema la kwanza, huu ni wizi, hauwezi kuvumiliwa. Watanzania hawatakubali. Mnaiangusha serikali yenu nyewe wenyewe, viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Why? Kwa nini tunatia aibu? Kwa nini tunatia fedheha?
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.